In Jesus name. Labda wewe ufanye dhambi, lakini ukifuata na dhambi kubwa ni kuasi, kutonisikia. Nisikize mpaka dakika ya mwisho. Sema amina. Nikikwambia nimekutoa kwa hii simu, funga hii simu, fungua hii, fanya hivyo. Sema amina. Nikwambia blacklist hii simu, fungua hii, tutaenda na wewe kwa jina la Yesu. Sema amina. Nikikwambia hii vita wacha tupigane na uvumilie, usinikasirikie, nitakuinua pande nyingine kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Unajua mimi najua kuangalia vitu. Na me I told you I'm not your pastor, I'm not your reverend, I cannot be your spiritual father. I want to be a major prophet to you. I speak miracle. Natapika miujiza tu kwa jina la Yesu. Hizo vitu zingine tafuta watu wengine wa kuunganisha huko. Me I speak miracle every day. Jesus name. Sababu hata huyu atakuunganisha na itatolewa sababu hakuna defense. Sema amina. Mimi nilikuwa nacheza mpira zamani. I was a midfielder. Midfielder anashikilia mambo mawili. Anasaidia ataka na anasaidia defense. Sema amina. Sasa mimi ninakushambulisha na kupatia miracle, na wakirudi kupinga pia narudi nyuma kukusaidia kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Ninaweza unda mtu ukinipea miaka kadhaa, naweza nikakuunda pole pole. And this is not a church. This is a one walifuta. It's a one-on-one encounter. I read somewhere there. It's a one-on-one encounter. When you meet your prophet, when you meet me one-on-one, start now changing in Jesus' name. I do one-on-one. It's a one-on-one encounter. My ministry is not that, oi, tukusanyike hapa tuimbe wimbo moja, na kama hakuna mtu wa kupiga gita, hakuna kitu. Lakini niamushe, uniambie nimeshambuliwa na mchawi, naweka blanketi chini, nachukua mafuta, nasema kwa jina la Yesu, natumia mchawi mishale ya moto, usiku huwa anazikwa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. You have to understand, I will not teach you again. Don't face me. Don't call me your dad. Don't call that name. Sema amen. As a major prophet. Ndio nikikushika hivi tu unapokea kwa jina la Yesu. Amen. Ukiniita daddy hapa baba, nitaanza kukunywa pombe. Sababu wazee wanapenda kununuliwa pombe. Shika. Sasa inaenda kwa nabii, sema amina. Samueli, kitabu cha Samueli kinasema njooni twende kwa nabii ama muonaji, sema amen. Enda usome First Samuel chapter 9. Hata watoto wako mimi ndio nitakuwa nabii wao. Piga Yesu makofi mazuri. Hata watoto wako wale utazaa na wale umezaa, mimi ndio nabii wao in Jesus name. Sio, piga Yesu makofi mazuri. Mama yako mimi ndio prophet wake kwa jina la Yesu. So ngoje uone ile magonjwa yote iko ndani yake nimefuruta leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mabrother zako hata wale hawaniamini, I am your prophet in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Sababu kikiendana hivi tu tutashika mchawi wa kweli na tutakuta aliyeroga ndugu yako ndiye amekuroga. Sasa tunamkamatia pale. Kwa hivyo I am a prophet of your brother also in Jesus name. Hata kwa in-laws nitaingia kwa adhoni. No niliko mpaka kusema amina. Naweza ingia huko nikabisha. Hapa kikiumana hatujuangi any direction. Sema amen. Hata ukicheza saa hii nitakuwa prophet wa bosi wako, nampigia simu saa hii akuongezee mshahara kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. I am a prophet in Jesus name. Sema amina. Ngoja niongee, ninakuwa nabii mpaka kwa customer wako wote nawaleta kwako, receive in Jesus name. Sema amina. Ninawanyima kwenda kwa mtu mwingine wote na control in the name of Jesus. Prophet, ninawamwaga hapo kwako, prophetic in Jesus name. Yaani watasema niko na kamuti nimewashikia. It's a prophetic power. Sema amina. Si unaona vile nimeenda kwa ule mama kwa nyumba yao, ndugu yao, nikapaka mafuta, nikawa sikia hii, niko prophetic hata ya adui zako au command, nikiwaambia piga nduru, ukienda watapiga nduru. Ndio hao wamelia. Sema amina. Na nimekwambia Mkisii na Mluya ni wangumu kulia. Hai. Ukiona wanalia kuna kitu. Sema amen. Sema amen. Huyo alikuwa ameona kifo na macho. Sema amen. You will defeat your enemy after this service, Jesus name. You are using so somebody When they call you minor, the major prophet is behind you. He will push you in Jesus' name. Unajua watu wengi nyinyi wokovu yenu haitambuliki kwenyu. You are minor. Minor ni mtu mdogo. No problem. The major prophet is going to help you to conquer those people in Jesus' name. Yaani kama wanakuita nabii mdogo asiye na uwezo, nabii mkuu wa Bwana atakusaidia kuinua kazi kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa leo, nimeongea na bosi yako akuite kazi kwa jina la Yesu. That prophet, 3 days I'm give you, wait for miracle. Ukitoka hapa natabiria adui yako awachane na wewe ama nimalizane na yeye kwa jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa na kusumbua, ukitoka hapa prophetic, you are healed in Jesus name. Amen. Nikikwambia watu one on one wanashuhudianga magonjwa siwezi eleza. Na anasema hukusema hiyo ugonjwa nilipona tukiabudu. Sema amen. So that's why there is a challenge in singing. You have to improve. That's why I like it. And I train many singers. Nilisema nikikutrain huwezi potea. Hata njaki unaona umerudi. Huwezi potea. Every trainer, hata huyo ako hospitali, utatoka hapo kufika hapo kusema uko mgonjwa na kuweka mic kwa mdomo, because I trained you with my money. Sema amina. With my spirit, with my time. Sema amina. Oh, shike key vizuri. Unatoka kwa key sana. Haya. Naona ukienda hivi kwa hizi makanisa za Kiingereza unaimba huko. Chunga, imba kama hapa. Hapa ni kwa miujiza, miracle. We sing prophetic. Sema amina. Ule ameenda kuolewa sina shida na yeye huyo. Lakini huyu akwenda nyumbani niko na shida sababu hajafika kwa ibada. Sema amen. Hata mpiga keyboard niko na shida na wewe, haujafika kwa ibada. Why? Sema amina. Nitakuendea kila mahali ulipo, hata kwa nyumba nitakutoa. Sema amina. Chungana na mimi sana nisijue kwako. Sema amen. Naweza kukukujia prophetic. Piga Yesu makofi mazuri. Nikwambie twende ukatoe sadaka. Umekaa bila kutoa sadaka, twende ukatoe. Prophetic. Sema amina. I have that power in Jesus name. Hii kazi ni jeshi, siwezi achilia. Siwezi achilia. Niliachilia hapa nikaona siwezi achilia. Takusukuma tufanye hii prophetic mpaka mwisho kwa jina la Yesu. Sababu kule naenda ni mbali. Na unajua hakuna kitu mimi napenda kama mtu nimelea mwenyewe, sababu huwa roho yake tunaandamana vizuri. Ndio unaona sija kimbia kimbia kwa mikutano siku hizi. Nilitaka kwanza ni maintain wale nimepewa sahi na Mungu. Nyinyi ni watengenezi. Muwe unaona sasa tunaweza ongea kila mtu miracle anaweza akataja mimi nikatendewa. Sasa naenda kuingia kuchukua wengine tuongezeke. Lakini kabla ya hiyo you must receive your miracle because you are original people in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Hapa hakuna boma sijaingia kiroho. Kila boma hapa nimeingia kiroho. Nimefika huko. Na nataka sasa nikikuinua wewe ndio utakuwa nabii kwenu kwa jina la Yesu. Kila nyumba iwe na Daudi, kila nyumba iwe na Samueli, na kila nyumba iwe na mtu ataangusha Goliathi kwa jina la Yesu. Sitakuwa nafanya kazi kubwa, nitakuwa tu naweka shh, wewe unachukua unapeleka. Shh, unachukua unapeleka. Stay connected, something is coming in Jesus name. Sema amen. You will not understand my message until you enter in my spirit. Sema amen. Leo hii kuna mtu hata kwenyu aamini wewe, lakini nikwambie ukweli, nitamfungua kwa sababu yako kwa jina la Yesu. They don't believe this God, but I will open. I will open. Nitamfungua huyo mtu, hata huyo mwanaume nitamfungua hata kama hajui Mungu wangu kwa jina la Yesu. Hata kama hamtambui. Kuna mtu baba yake hataki stories zangu, lakini nikwambie ukweli, miracle ya prophetic inaendanga mpaka kwa wale hawaamini kwa jina la Yesu. So I'm giving you power beyond powers. Upate nguvu imeshinda wokovu ya AIC. Sema amina. Kwa nakaa hapa chini usiku nikiomba. Siku moja wiki hii mtu mmoja nikamuona kwa ndoto vile ananipangia. Asubuhi akaja kutaka kuninunulia kitu nikakataa. Sema amen. Sema amen. Sababu niliona kile chote amenipangia. Na nikajua ni kwa sababu ya ile level ya kiunabii nimeinua hapa. Msipitwe na hizi level. Sema amina. Unaona hapa Hata wamama wajawazito wanakuja kwa ibada, tunapelekana mpaka maternity. Nilienda na mke wa Nyakudi mpaka maternity, nimemuona Sunday hapa, amepeleka mtoto hata ushago kunyolewa na wakarudi salama, na nimemuona Jumapili hapa. Sema amen. Kuna huyo msichana mwingine mnakujanga na yeye, unaona shetani alitoa mimba ya kwanza, hii ingine tunaikamata daily, akikuja deliverance tunaikamata. Usijaribu kuachilia hapa katikati, watafunga huyo mtoto. Sema amen. Usidhani umeshinda, bado nimepigana sana. Mimi nitapigania mpaka wazao wa tumbo yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tutakuwa tunakupeleka mpaka kuja hapa, hata kama uko na mimba tutakupea masofa set ukae kule. Watoto wadogo tukupee huko ukae. Usiseme ati siwezi fika juu ya mtoto mdogo, ati juu niko na mimba. Hiyo roho itafanya wakufunge. Kuja tu prophesy akiwa hapo kwa tumbo atoke salama kwa jina la Yesu. Mpaka siku ya mwisho tu ananipigia mke wa Nyaguti, maana walijua nao tuliua nyoka ngapi kwa 9. Nyoka za ukweli tukaua hivi tukiwa hapa. Tuliomba hapa na hiyo siku tunaomba Monday, baba yake akaona nyoka 12 zikitembea hapo nje hivi. Na hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho, naye ango yake akafa. Sababu alikuwa amesema huyu mama akufe akizaa. Nikategua hiyo mtego ikaangua kwa ango yake. Nimewategulia mitego iende kwa adui kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Don't joke with that prophet. And I will not tell you to heshimu, lakini nitakwambia fuatilia ujionee yale Mungu atatenda. Sema amina. Maandiko nasema Yesu akawaambia hivi, ni nani ataomba samaki na apewe nyoka? Akasema ni shetani pekee anaweza fanya hiyo kazi. Mtakuwa mkiona nikitoa hizo ndoto za nyoka kwenu, nikiwaletea ndoto za malaika kwa jina la Yesu. Ibada kama hii ya malaika na manabii, ubebe kitu kutoka hapa. Wale umefungiwa kuota ndoto, anza kuota ndoto kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuota ndoto kwa jina la Yesu. Ujulishwe yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Sema amen. Bila hiyo wimbo you can make it. Sababu we are doing one on one. Unajua wewe hujaniona kwa barabara nikiongea na uoni yule naongea na yeye, lakini nikimaliza hapa panaokoka watu wengi na panakombolewa watu wengi. Mimi macho yangu ya kimwili huwa hayaoni, macho yangu ya kiroho ndio anaona. Why am I preparing you? It is because mbele kuna baraka, lakini mbele kuna mtihani wa kiunabii utafanywa, utatestiwa, utaonyeshwa yule nabii bado. Lakini I tell you, you like it or not, I am a major prophet in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri. Nimeshapita mitihani yote, eh? Nimeshapita mitihani yote ya kufanyika nabii mkubwa anayeweza fanya mambo. Niandalie meza ya mambo magumu hapa nikutatulie. Na kutoka leo nataka uniletee mambo magumu, tupambane nao kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Yale mambo magumu. The Lord is telling me after we raise altar ya madhabahu ya malaika na manabii, tutaanza kudili na vitu kubwa. Bwana akamwambia malaika Mikaeli, shuka ukapigane na nyoka. Revelation chapter 12 verse 7 inasema kukawa na vita mbinguni, Mikaeli akipigana na ule nyoka. I'm not fighting any other spirit now. Kuna roho moja najua mchawi hutumia ya nyoka kubwa, naye huyo tutaonana leo kwa jina la Yesu. And when I bless you, you'll be blessed forever in Jesus' name. Na watu wengi wamepata miracle hivyo kwa kukubali tuwe na vikao za kiunabii na maombi ya kiunabii. But wapendwa, sikudanganyi, hii shika mahali, kuna mahali kuna mtihani wa kuzuiwa. Nataka uvunje hiyo kuzuiwa kwa anga kwa jina la Yesu. When I touch you, nifungue anga yako. 7 days, 14 days, I want your miracle to come here in Jesus' name. Amen. I'm talking like that very clear. I want 14 days. Biashara zipanuke kwa jina la Yesu. Siku moja mtaamka, niniwaambie ukweli. Unaona hiyo preparation nafanya. Siku moja mtaamka. Saa ile tunakaribia kuvuka pale sasa. Siku moja utaamuka ukute a different story. Sasa kama singekuambia hawa wameendea baraka, ungesema wameshindwa na Mungu. Ask yourself, huenda yule auoni ameenda ng'ambo saa hii. Sema amina.
Huenda ule auoni ameenda kazi, huenda ule auoni ameitwa akasaini cheki mahali. We shughulikia yako kwanza, ni kuinue kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kuna watu hata maisha yao amewekwa mbisi. Siwezi kukuombea hiyo mbisi sana, lakini amewekwa mbisi mahali, maana kuna plani Mungu anatengeneza. Usimuonee kijicho. We kuja tupambane na ya kwako kwanza, iingiane kwa jina la Yesu. Why? Because I'm a one-on-one prophet. You don't know how many people have visited me one-on-one here. You don't know how many people have come with their testimony. When you see me here, know I am a living testimony. I'm carrying them. And when you have not received yours, as we come out of this service, make sure you receive it in Jesus' name. Sema amen. Sema amen. So uelewe, kuna watu tumetuma kwa baraka na tumewatuma kiunabii. Nimeambia Mungu nitengeneze hapo, ninaenda kwa TikTok. Kama ni watu wako Kisumu na tunajuana, ninawatengenezea TikTok yao huko, tunaweza wahubiria na wakaleta watu hapo wasikize. Kama ni mtu ako mahali mbali na Nakuru, tunatengeneza. Kama ni watu wa ushago, tunawauliza ni siku gani mnaweza hiyo. Ni kuwe na makanisa za kiroho kila mahali kwa jina la Yesu. Sema amen. So maneno yangu si ya mwanadamu. Maneno yangu yote ni kiroho. Nimejigundua ya kwamba hata naweza ongea na mtu sijui na akanisikiza kiroho na akapata baraka. Hiyo Facebook unaona inaenda hivi, mtu unipigia hapo akiwa mbali. Msichana mmoja ananipigia simu anasema na wafuatilianga, kwenda kuangalia akaweka shilingi 2,000 kwa simu yangu. Akasema kuna kitu nataka ufanye, kwetu wameturoga, nataka umalizane na mchawi. Nikamtabiria majina hao wachawi, akasema ni ukweli. Nikamtabiria shida zao, akasema ni ukweli. Kutoka hiyo siku hiyo msichana akiona nimeingia Facebook lazima afuatilie, na simjui na sijai muona na sijui aliambiwa hiyo Facebook yangu na gani. Sasa we uko hapa karibu na sisi, make sure unapata kipawa chako mara moja kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kutoka leo nimekubali uniongoze maisha ya kiunabii yanikubali. Sema kutoka leo hata sadaka zangu siwe za kiunabii. Sema kutoka leo pesa zangu siwe za kiunabii. Sema kutoka leo maombi yangu yawe ya kiunabii kwa jina la Yesu. Sema kufunga kwangu kuwe kwa kiunabii. Sema kuongea kwangu kuwe kwa kiunabii. Sema kutoka leo miujiza yangu naifungua kiunabii. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Israeli, naomba siku 14 zikiisha nipate watu wa miujiza kwa nyumba hii. Siku 14 zikiisha nipate watu wa fedha, na siku 10 zikiisha nipate watu watapona kutokana na maombi ya leo. Na mtuma Daudi leo akakomboe nyumba ya Yese, na mtuma Daudi leo akakomboe nyumba ya Israeli. Yeyote ninawekea mafuta leo anarudi na nguvu nyingi kwa jina la Yesu. Nina cancel ripoti zote za wachawi zile walipanga kuhusu maisha yako. Yale mahitaji tunaombea leo, Mungu wa Israeli, tunaomba kitu ikatendeke. Nguvu yako singi zikafanye kazi. Roho ya kiunabii, roho ya uwezo ianze kuingia. Nimeshika mateka wachawi wa anga, manabii wa uongo wote nimewakamata, wasiongee saa hii. Wanyamaze tufanye ibada, wanyamaze tufanye ibada. Wauaji tunawashika kwa jina la Yesu na warudisha makaburini kwa jina la Yesu. Roho ya kuua miujiza right now iende chini kwa jina la Yesu. And we command them now. We separate ourselves. Tunafanya ibada ya separation. Bwana Yesu umesaidia kufunga na kuomba ili kipawa hiki nikipatia mtu leo. Nipate watu wawili watapata kipawa hiki. Nipate watu watatu watainuliwa kiunabii. Nipate watu 10 ambao watapata nyota kubwa kwa jina la Yesu. Watu 21 watakaoenda level za kifedha ya juu. Leo tunalipua makao ya wachawi kwa jina la Yesu. Leo tunalipua kule wamefungia nyota zetu in the name of Jesus. Bwana Yesu, rejesha kile kilienda. Rejesha hiyo connection ya nyota.
Rejesha hiyo connection ya kuinuliwa. Mkono wowote utapita mbele ya hii madhabahu, Bwana Yesu, hiyo mkono itainuliwa. Nisikishe adui wa ushago kijijini. Your level is out in the name of Jesus. Level yako ya kuroga na imaliza nguvu.